Bana, jana bibie Nandy, African Princess aliweka posti fulani hivi ya comment alizopata kutokana na mti ambao ameupanda nyumbani kwake. Sasa inatajwa kuwa mti ule watu wamemtisha mambo mengi sana, na watu wamekuwa na maswali wakijiuliza Nandy alimaanisha nini. Comment nyingi ukiingia Instagram watu wamekuwa wamehoji, wengine wakiwapa elimu sio ndio, lakini hapa nakupa ukweli halisi. Ukweli halisi ni kwamba mti ule unajulikana kwa majina mawili. Jina la kwanza mti chonganishi, lakini jina la pili ni mpopo. Sasa imani zimekuwepo kwa muda mrefu, na ukiangalia kwenye posti mbalimbali hata mtandaoni ukigoogle tukiandika mti chonganishi basi utapata info za kutosha. Lakini kwa kifupi kabisa na kuwekea hapa summary ni kwamba ule mti kiimani kabisa unatajwa kuwa unachochea mazingira mabaya ndani ya nyumba yako, ugomvi, roho za kifo na mambo mbalimbali yenye kuleta mfarakano kwenye familia. Sasa kama unaamini kwamba vitu ambavyo vipo duniani pia vina mvuto kwenye masuala ya ulimwengu mwingine, basi mti huu umetajwa sana. Kuna miti mbalimbali ambayo imekuwa ikihusishwa na mambo ya kiimani ambao wengi tumezoea kwamba ni mbuyu. Mbuyu unatajwa kwenye sifa za kuishi viumbe kama majini, lakini wachawi kufanyiwa vikao, na baadhi ya miti kama hivyo. Lakini pia mti huu ni namba 2 basi. Yaani kama unatoka kwenye mbuyu, mti chonganishi au mpopo umetajwa kuwa kama namba 2 hivi kwenye miti yenye mambo ya kiimani. Lakini kisayansi sasa ukiacha tu hivyo, kisayansi mti ule hautakiwi upandwe hata karibu na ukuta, kwa sababu unatajwa kuwa na mizizi mirefu ambao unaweza ukang'oa ukuta. Sasa ukishai kwa Nandy hapo amepanda ukutani kabisa. Ukiutazama mti huo umekaa vizuri, unafaa kama pambo, lakini ukweli kabisa unaweza ukamharibia, na vizuri ni kuepuka kabla. Sitaki na wewe uwe na imani hiyo, lakini bora kujifunza. Dunia watu wengi wameishi, na kuna mambo ambayo wametufundisha ambayo tunaendelea kuyafanya tusidhurike. Sasa kama unataka kujaribu au unamshauri Nandy aweke, tuepushe masuala ya imani potofu, unaweza ukajaribu na wewe pia kupanda uone itakuwaje. Lakini kwa maisha ambayo anaishi Nandy sasa hivi ana mambo mengi sana ya kuhofia kuhusu mti ule. Comment hapo chini kama unafahamu mti huo, na tuambie kama umeona sehemu au umepanda kwako na hatua gani utazichukua.